Hongera kwa
Asante sana.
Habari yako kaka?
Safi, habari ya wewe?
Kwanza kwa majina unafahamika?
Kwa jina naitwa Salumu Mnoloma, katibu wa tawi la Zaka za kazi hapa hapa uwanjani Mbande.
Zaka za kazi. Hongera kwa matokeo kaka. Jasho linamiminika.
Asante sana. Yaani jasho linamiminika kama kawaida, wa mwisho kumfunga kwenye ligi, wa kwanza kumfunga kwenye ligi.
Mlikuwa bora katika maeneo gani siku ya leo?
Yaani siku ya leo kwa ufupi, timu yetu yote ilikuwa nzuri. Timu yetu yote ilikuwa ni nzuri. Ndio kilichotusaidia leo.
Lakini wapinzani wenu wanaonekana kulalamikia baadhi ya maamuzi ambayo yalifanywa na mwamuzi.
Hivi nikuulize swali mtangazaji, Tanzania hii nani alalamike kwa waamuzi kama sio Azam FC?
Kana na maana gani kaka?
Maana yangu hatujawahi kupendelewa hata siku moja. Sisi kila siku ni watu wa kuumia. Wenzetu penati wanapata, si hatupati. Yaani Azam FC timu ya tima Tanzania. Hakuna mtu anaweza kulalamika eti sisi tupendelewe zaidi ya wao. Haiwezekani, never.
Na leo mmepata matokeo.
Matokeo tumeyapata. Na kama nilivyokuambia, wa mwisho kumfunga Yanga kwenye ligi msimu ulioisha na wa kwanza kumfunga Yanga msimu huu mpya.
Binafsi kwa upande wenu mlikuwa bora katika maeneo gani?
Binafsi maeneo kwa leo tumecheza vizuri nyuma na viungo wangu walijitahidi sana. Na ndio maana tuliweza kuwadhibiti zile harakati za Yanga.
Lakini moja kati ya kitu ambacho Young Africans mashabiki wameonekana wakikizungumzia ni mara baada ya kuwa pungufu na wakidai kuwa pungufu ndio sababu yenyewe kupata matokeo.
Wanasahau. Mimi nawakumbusha jambo moja. Warudi nyuma kwenye historia.
Story inasemaje?
Warudi nyuma.
Story?
Azam FC ndio wahanga wa waamuzi. Yaani sisi Azam FC ndio wahanga wa waamuzi Tanzania.
Ukiwa na tafsiri hata kama ungekuwa umetimia leo wasingetoka.
Nani? Kwani mara ya kwanza kumfunga, mimi nishamfunga 4 mara 2, nishamfunga mpaka karusha ngumi taifa. Yaani mimi ndo mbabe wa Yanga Tanzania hii. Na hata ukiangalia ndio maana tunaita dabi ya Dar es Salaam. Kwa ajili gani unajua? Tukikutana sisi na Yanga, mpira unawekwa chini. Yaani ile hata mtu aliyolipa kiingilio kaingia, anatosheka na burudani.
Matokeo haya ambayo mmeyapata pengine sasa mmeanza kufufua matumaini ya kuwania ubingwa wa NBC.
Sio kufufua tu. Tunarudi kauli yetu, mbiu ni hii. Ligi ni marathon. Ligi sio mtoano. Unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Vuta kumbukumbu msimu uliopita mpaka tumeshika nafasi ya pili. Tulianzaje?
Tafsiri moto ndio umewaka.
Yaani huu moto ndio ushawaka, hauzimi. Babu Chidi anatisha. Siku zote ogopa Mwarabu baba. Mwarabu ogopa.
Ikiwa na maana ya kocha mkuu Azam FC.
Mwarabu. Moroko yule. Kocha mkuu, yaani hichi watu wa Tanzania wengi hawakijui. Kocha mkubwa aliyowahi kuja Tanzania ni huyu.
Kuna makocha ambao
Hapana, tafuta wewe nimfananishie na huyu. Hakuna kocha mwenye mafanikio aliyokuja Tanzania.
na Gamondi.
Nani? Gamondi. Alipotoka katoka timu gani, kafanya nini? Alafu mfuate Babu Chidi, katoka timu gani na gani, kafanya nini? Sijui umenielewa hapo.
Kwa namna ambavyo mchezo umechezwa na mpaka unatamatika leo, inaonekana kama kiwango cha Faisal kilikuwa chini sana. Pengine kwa namna ambavyo umetizama, shida ilikuwa nini?
Yaani Chidi, huyu mwalimu wetu Chidi ana kitu kimoja, falsafa yake sio mtu, ni teamwork. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mtaendelea kuona hivi hivi Azamu fulani fulani fulani, sisi tunacheza kiteamwork. Mwisho wa siku pointi 3 ndio tunachokihitaji. Hatuhitaji sijui fulani ndio superstar, hapana. Na ndio maana mpaka leo magoli ya Azamu yanagawanyika. Kama umefuatilia, magoli ya Azamu yanagawanyika, maana yake yoyote anakufunga. Kazi unaopewa ndio unaotakiwa kuifanya.
Young Africans mashabiki, kitu ambacho wanakizungumza kaka, wanasema kama mnawakamia zaidi wao kuliko watani zao Simba.
Wanasahau, sio tunawakamia. Falsafa zetu zinafanana.
Okay.
Wanavyocheza Young Africa na wanavyocheza Azamu wanafanana, ni speed. Wanashambulia kwa kupitia viungo, sijui umenielewa, na pasi chache wako golini. Sisi hatuchezi total football. Na ndio maana ukiona tukikutana na Yanga unaona kama tunakamia. Hapana, sisi hatuchezi total football.
Kwa tafsiri ya mwakamia Young Africans.
Hapana kabisa. Hao washazoea kuongea wa Tanzania maneno mengi mengi. Sisi hatuwakamii.
Shukrani sana.
Hii ndio shughuli yetu, mpira. Tunaendelea.